Jambo la sita, niliona wakulima wa zao la pamba wakiinuka sana. Hata Australia walikuja kuchukua kondoo hapa. Kondoo watu wafuge, maana nimeona ni biashara itakayochukua picha mpya duniani, hasa kwenye soko la dunia. Sasa hii ni 6A. 6B nasema watumishi waliosota kwenye maisha. Watumishi waliosota na maisha, wasio na nyumba, wana magari, makanisa, Mungu ataanza kuwakumbuka na kuwapa upako mkubwa wa kupambana na magumu yaliyoinuka. Jambo la saba, nilisikia tuombee vituo vya afya. Niliona ugonjwa mwingine mbaya, ila ghafla niliona vituo vya afya vingi na ugonjwa huo ulipotea kutokana na ubora wa vituo hivyo. Mungu akaniambia habari njema, makanisa waanze kujenga kwa kasi vituo vya afya, maana niliona watu wa imani za shetani wakinywa damu za watu kiroho kupitia vituo hivyo. Kwa hiyo niliona pia Mungu ananiambia habari njema ni kwamba makanisa yajenge vituo vya afya. Jambo lingine, nilisikia sauti kuna visiwa vitapigwa na kukumbwa na vita Ulaya, na kimoja kitauzwa, kitazua mgogoro mkubwa UN na Afrika. Yeah. Jambo la tisa, niliona Serengeti ikiwa mbuga kubwa duniani iliyofungua moto wa uchumi kukua kupitia utalii. Jambo la 10, nilisikia biashara ya vitabu itaanza kupamba moto, hasa vitabu vya kiroho, vya kinabii na vya kawaida. Jambo la 11, kuna mtandao mpya ambao utaanza kutumiwa duniani kibiashara utakaoleta. Kuna mtandao mpya ambao utaanza kutumiwa duniani kibiashara utakaoleta faida kubwa Afrika na madhara pia mengi kupitia minara yake hasa mionzi. Jambo la 12, niliona betting company zikifungwa kutokana na biashara hiyo kufunuliwa na nchi nyingi zilifunga kutokana na washindi kuwa wengi.